Mwamko wa fikra kwamba hichi ndio kizazi chetu. Kizazi hichi tunategemea makubwa sana ambayo kesho na kesho kutwa yanaweza kuleta impact kubwa. Hawa ni wajukuu kwa upande wangu, lakini pia kuna watoto kwa upande wangu. Inawezekana.
Mm.
Inawezekana wale ndio Waafrika ambao walirogwa, walipewa laana wakaenda huko walikokwenda.
Yule ni Mbulu.
Wambulu nao ni watu, lakini inawezekana pengine nilisema paka kimbulu.
Mm.
Najua kuna wale paka kimbulu, kama ulinielewa vibaya. Pengine nilisema Trump inawezekana, na mimi nakumbuka akawa ni kama wale paka kimbulu ambao ukimkuta kwenye msitu anaweza kukubadilikia, lakini sisema ni mbulu. Mbulu ni kabila ya watu ambao wanaheshimika vizuri sana, tunao.
Mm.
Nakumbuka hiyo clip nilisema Trump ni wale watu wanaofanana na paka kimbulu. Kwa hiyo usinichonganishe na shemeji zangu bwana.
Watu wa Mbulu.
Alright. Na sio hiyo tu, nilizungumzia kuhusiana na Kanye West. Kwa nini asiwe Msukuma? Yaani unafikiri mwandishi anataka kuirudia ile ile kwamba Kanye West akiambiwa ni Msukuma ni dhambi?
Mtu kutoka Katoro.
Katoro Geita, wewe ukasema kwa nini asiwe Msukuma? Yaani unafikiri mwandishi anataka kuirudia ile ile kwamba Kanye West akiambiwa ni Msukuma ni dhambi?
Mtu kutoka Katoro.
Katoro Geita, wewe ukasema Mwanza. Kanye West, na naitaka niizungumzie hii macho yangu yakiwa wazi. Kanye West asili yake, nilivyo read energy yake, ni mtu kutoka Afrika Mashariki. Kutoka Afrika
Mashariki.
Mashariki. Lakini nilivyo read energy kwenda deep, nimekuja kugundua Kanye West anatoka Katoro Geita. Nairudia mara ya pili tena. Mwandishi, sijui kama unaielewa.
Mm. Naielewa vizuri sana.
Unaielewa vizuri eh? Kwa nilipoizungumza hii watu wengi walihamaki. Unajua mzee, sasa bangi unaoivuta ni ya mwaka huu, ni umevuta bangi ya mwaka huu, kwa hiyo tunaona kuna matokeo 1 2 3. Kwani nikuulize swali moja ndugu mwandishi.
Muulize.
Sasa nipate nafasi ya kukuuliza swali. Kipindi cha hawa wa Afrika kutoka utumwani kwenda huko tuseme Amerika ya Kusini, watu hawa walitoka wapi?
Afrika.
Walitoka Afrika, si ndio? Sasa niambie, nichanganulie, kwa sababu utakuja kuniambia Kanye West amezaliwa Atlanta, Georgia, si ndio maana yake? Baba yake na mama yake walikuwa ni watu fulani, baba yake alikuwa mtu fulani. Asili yao ni wapi?
Asili yao ni Afrika.
Afrika. Kwa hiyo Katoro sio Afrika, si ndio maana yake?
Ni Afrika.
Afrika, si ndio maana yake? Nikikwambia Snoop Dogg, mwingine anasema alizaliwa Mtwara. Sasa nataka unitafutie historia ya Snoop Dogg. Mimi nasema amezaliwa Mtwara kule Nachingwea. Wanaweza kurudi kwenye makoloni yao.
Uliniambia Jay-Z ni Mchaga kutoka Same.
Kwa hiyo tunafikiri watu walitoka wapi?
Ni umewezaje kujua kama Jay-Z pia ni Mchaga kutoka Same?
Mimi na read energy. Wewe unawezaje kujua kama Jay-Z ni Marekani?
Kwa sababu tunaona utambulisho wao.
Yuko kule Marekani.
Ndio.
Marekani ni taifa la nani?
Taifa la
Marekani ni free energy. Kwa hiyo wewe unafikiri Jay-Z, lakini naweza kuread energy ya, hebu nitajie list ya wasanii ambao unaweza kuread energy yao sasa hivi.
yaani kwa faida nadhani hata kwa waandishi pia itakuwa ni nzuri. Na natamani nijue kwa moja moja unitajie sasa.
Wasizidi wanne.
Sawa, tuanze na Rick Ross. Asili yake ni wapi?
Rick Ross asili yake ni sehemu moja inaitwa Calabar, Nigeria.
Nigeria. Huko kina Davido.
Calabar.
Calabar, Nigeria.
Mji mmoja wa kichawi unaitwa Calabar.
Calabar, Nigeria. Jay-Z asili yake ni wapi?
Nimeshakueleza Senegal.
Senegal. Kumbe si Mchaga.
Sasa Mchaga kama wanasema wewe ni Mchaga sawa sawa.
Sawa. Snoop Dogg,
Nataka sasa nianze kukueleza yote haya uyajue, uread energy ama unafanyeje?
Uniambia taje Mtwara.
Mtwara.
Sawa, tumalize kwa Nachingwea.
Na Chingwea, unajua na Chingwea? Na ndugu yake na Konde Boy.
Tumalize kwa Drake. Drake asili yake ni wapi?
Katoro Geita.
Drake. Drake na Kanye West inawezekana wakawa ni ndugu pia.
Nieleze habari ya Kanye West.
Kanye West ni Katoro.
Drake,
Drake naye?
Drake historia yake utaitafuta.
Drake.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.